Night baada ya kumalizana na wanafunzi ambao wamegraduate, wameshapokea vyeti vyao. Sasa tuko kwenye usiku wa kuonyesha mavazi ya wale wanafunzi 80 ambao wamegraduate kupitia chuo cha afya kinachoendeshwa na kusimamiwa na Anna Collection. Of course, hii ni zulia jekundu ambalo tunaangalia namna watu wamevaa, lakini namba moja kabisa tunaanza na majaji ambao wanaenda kuhakikisha shughuli itaangaliwa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. And kwa heshima na taadhima, I would like to begin with a chief judge ambaye yeye anatoka all the way from Nigeria, anafahamika kama Precious. She's a designer, she's a fashion teacher kwa sababu na yeye pia anafundisha masuala ya fashion, lakini pia ana experience ya muda wa kutosha katika industry nzima ya fashion. So please, Precious.
Fashion Clock.
So as I told you, now we'll be switching the language. It's no longer Swahili. Her name is Precious, all the way from Nigeria. Hi, Precious.
Hi, I'm very well.
How are you? You're looking awesome.
Thank you.
Let me see the dress first. I would love to see it. Yeah, a little bit. So I do believe this is from your brand. Huh?
Yeah, I mean, because it's part of the Tanzanian flag.
Why this color though?
I really wanted to make something that represents the country, so I made green. I chose green.
Okay, you have been with us from the way like we were doing the graduation, and you have seen some of the students, you have seen some of their works. So far, how do you see this?
They've done so well, I must say. They paid attention to details. I'm impressed.
Okay. You're a designer, but you're also a teacher. And right here, you're working with some of the Tanzanian designers. So how would you rate our fashion industry in Tanzania?
I would say it's better, but based on where I'm coming from, we do a lot of fashion stuff. I'll say it's up to standard. It's okay.
Most of Tanzanian believes this corset style is mostly copied from Nigeria. What were you guys thinking and coming up with this corset now again? Because it's very tight.
No, actually, the corset is not from Nigeria. It's actually from maybe US or somewhere else.
Britain back in the day.
I feel like it just trended in Nigeria. Like what I'm on is a corset actually, but it's not a corpse corset. So I don't know. So I think it's not just only from Nigeria. We also borrowed it from somewhere else.
You're going to be a chief judge, and definitely you're going to judge some of these students. So what's going to be your focus points?
I'm going to be paying attention to their creativity and how well they can showcase themselves. That is what I'll be looking out for.
Okay, thank you so much. Let me invite you inside.
Yeah, you're welcome.
All right. So I'll continue the interviews with some of the judges ambao wako hapa siku ya leo. There's a lot of judges. Tuna judge almost sita ambao wanaenda kukaa kwenye kiti na kujudge mambo yote yaende vizuri. This face is all the way from Kenya. Dorina, how are you?
Fine, thank you. How are you?
Umependeza.
Na wewe pia, you look amazing.
Thank you. Mchana na usiku mambo yamekuwa tofauti.
Tofauti.
You love crazy colors, huh?
No, I think I like colors that look good with my skin tone. Yes.
Okay, when it comes to colors, mara nyingi kuna watu wanaamini kwamba mwanamke mwenye skin tone nyeusi hapendezi na shouting colors kama orange, kama yellow, lakini nowadays we see a lot of women ambao ni black na wanavaa these colors. As a designer, how do you define bright color kwenye nguo na mwanamke ambaye ana dark skin?
Na mwanamke ambaye ana dark skin.
Ana dark skin.
Okay, mimi Doreen anashona wedding dresses only. And I find that brides with darker skin tones prefer to wear white because wanasema inakaa vizuri kwenye skin tone yao. And lighter brides want to wear off-white because it matches their skin tone. But mi nasema kwenye fashion hakuna rules per se. If you're dark skinned and you want to wear off-white, perfect. If you're lighter skinned and you want to wear white, perfect. You do what you want to do.
I know you do bridal. And in Kenya mnafanya harusi nyingi mchana. And nguo za bridal tushazoea zina makorokoro mengi yanang'aa. Haiwaletiagi shida kwa sababu events zenu za harusi ni mchana?
Kwa experience yangu, kwa mabibi harusi wangu ambao ninao, hawapendi mambo mengi. So market yangu na nguo nyingi ambazo ninazoshona hazina lace sana. Watu wanataka simple and classy, wanaita English design. So that's what I'm good at and that's what I focus at and that's what my brides love.
Okay, so being here as a judge, what does it mean to you?
It's my first time being a judge, so obviously I'm excited. I'm excited for AFA Fashion Night. I'm excited for Anna Collections as well. I have a few people in there who have been at AFA Academy, and I'm excited to see what the students are doing. I've seen a little bit, but I'm excited to see everything on stage with the right makeup and the right hair.
Okay, Dorina, thank you so much. Nikuruhusu ingie ndani.
Asante sana.
That's our second judge all the way from Kenya, ambaye pia atakaa kwenye ile meza ya kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanaonyesha mavazi yao leo, kwa sababu zile level zote kuanzia beginner, kuanzia wale ambao wamesoma masterclass, lakini wale ambao wako vizuri wako hapa pia. Huyu hii sura bwana unaijua sana, na mimi kila nikikutana naye huwa na enjoy. Martin, mambo mzima?
Poa kabisa, mzima. Safi kabisa.
Hatujaonana siku mbili tatu.
You still look beautiful again.
Thank you, and you look classic in this kaunda suti.
It's Martin Kadinda.
Kwa kweli Martin Kadinda, naomba kuuliza swali la kizushi. Hii ni kaftan ama ni nini?
It's a kaftan.
It's a kaftan. Tofauti kubwa inakuwaga kaftan na ile kaunda nyingine nene?
Kaunda suit yenyewe inakuwa inawekwa chest pad na inakuwa ina shoulder pad, but kaftan inakuwa ni piece tu mbili, shati na suruali.
Okay, najua wewe ni designer wa muda mrefu, unalifahamu soko la Tanzania. Anna Collection amekuja na chuo ambacho leo kimetoa wanafunzi 80 ambao wanasema hawa ni wasafi, wanaweza kwenda sokoni wakafanya biashara na wakashonea watu nguo. Industry yetu ya Tanzania kwa hawa madesigner ambao wametoka leo, unadhani inahitaji kitu gani kikubwa ambacho hawa madesigner waliotoka wakajifunze?
Nadhani kwanza tunahitaji regulation board itakayoweza kuregulate madesign ambayo yako kwenye soko. We are happy kwamba sasa tuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha design. Ukiachana na Anna Collection, kuna CJ anafundisha pia. Kwa utakapokuwa na regulation board, tutakuwa tunahakikisha standard ya madesigner wanaoingia kwenye soko ni wale ambao wanaweza kukidhi competition ambayo iko duniani. Tusiangalie competition tu ya Tanzania, tuangalie competition ya East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo madesigner ambao tumefanya vizuri nje ya Tanzania tuko wachache. Kwa wanapozaliwa vijana wachache ambao ni wapya na wenye nguvu, wanasaidia kuweza kupush kuweza kufika mbali kwenye soko la dunia. Kwa hiyo ndio kikubwa.
Darasa la Anna bwana lina mwanafunzi wa kiume mmoja tu. Sasa natamani kujua miaka inavyozidi kwenda, naona wanawake wengi ndio wanajikita kwenye swala la kuwa designer. Wanaume kumekuwa na shida gani kiasi kwamba wamekuwa wazito kuingia kwenye hii industry?
Ukitaka kufanya kazi ya design kwa Tanzania lazima uwe na ngozi ngumu, kwa sababu ni industry ambayo inaonekana iko dominated na akina mama. Yaani akina mama wanaonekana wanaojua nguo, lakini tujiulize sisi wanaume nani anatuvalisha kama akiendelea kutuvalisha akina mama peke yao? Kwa hiyo nadhani ni kuwa na ngozi ngumu, uishi maisha ya kweli, ufanye kile kinachotakiwa kufanyika kwenye industry na ujitambue ni mtoto wa kiume. Hilo ndio litakufanya uweze kusurvive. Lakini ukiwa na mambo yako mengine panaweza pakawa pagumu.
As a judge, pale tunaenda kuonyeshwa mavazi ya aina tatu, ya ubunifu, casual, lakini yale ya bridal. Misingi yako itakuwa ni ipi kuhakikisha kwamba unampata yule sahihi ambaye kwenye kila sekta ana vazi ambalo ni zuri zaidi?
Kumbuka mimi sio chief judge, kwa hiyo mimi nitakuwa namsaidia chief judge kuweza kupata yule ambaye atakuwa na viwango vizuri. Kwa mimi cha kwanza nitakuwa nazingatia finishing ya kazi, selection ya fabric, fitting kwenye nguo imekaaje, na pia nadhani muonekano wa kile nguo ikishakuwa imekamilika. Sometimes usiwe na finishing nzuri, unaweza usiwe na selection nzuri ya kitambaa, lakini ukakuta kwa mtu aliyevaa imempendeza. Kwa hiyo pia itasaidia kumpa mtu kura. Kwa hiyo for me nitachangia kwa kile chief judge anachokitafuta.
Modo ana mchango wote yule anayepita.
Exactly. Modo lazima auze nguo. Ukiwa na modo mbovu ndugu yangu unaweza nguo isionekane.
Thank you so much, Martin.
Asante sana.
Ni Martin Kadinda, and of course ni sehemu ya judge ambao wanaenda kuhakikisha kwamba leo tutampata yule ambaye anastahili kupewa hiyo zawadi. Sasa kuna designer pia all the way from Tanzania hapa. Mambo jamani, umebadilika mpaka nimekusahau.
Poa sana.
I love your earring.
Thank you.
Hii ni kazi ya mikono yako.
Yes, kila kitu.
Hebu tuambie pale kwenye brand yako mnatengeneza nguo za aina gani na aina gani? Kwenye brand yako.
Kwenye brandi mimi nafanya zote sasa hivi. Nafanya nguo za harusi, suti na ofisi yangu ipo Geita. Nilikuwa Dar es Salaam lakini sasa hivi nimehamia Geita.
Okay, biashara upande wa kuvaa Geita ukoje?
Na
Kwa sababu ninaamini mabibi harusi wengi wanaamini ukitaka nguo nzuri bridal lazima waje Dar es Salaam ndo washonewe nguo nzuri. Huko mkoani biashara zinakuwaje?
kwa sasa hivi watu wanapenda kushonewa na madesigner. And kinachotokea ni kwamba mikoani madesigner ni wachache. Kwa hiyo ni wengi ambao wanatambua, wakitambua kwamba kuna designer fulani, anakuwa tena haoni ulazima wa kuja Dar es Salaam kupata nguo nzuri. Na hicho ndio kitu ambacho tunajitahidi sana kuweza kupromote na nini ili tuweze kukuza kazi zetu za sanaa ya ubunifu ili ziweze kuenea pia mpaka kwenye mikoa ambayo inasemekana au inasadikika kwamba haijachangamka sana kwa upande wa masuala ya mitindo.
Okay, kwa wanafunzi ambao wamegraduate sasa hivi utawashauri nini katika upande wa kutanua soko lao? Kwa sababu Dar es Salaam nafahamu ina madesigner wengi, ina mafundi wengi ambao ni wazuri, ina watu wengi ambao wanashona nguo kali. Hawa utawashauri nini katika upande wa kwenda extra ili wapate kile ambacho wanakihitaji kwenye ndoto yao ya industry ya fashion?
Mimi kama jaji usiku wa leo, wanafunzi kwanza nitawashauri kwamba wazingatie sana finishing, Na kuweka upekee katika kazi zao, sio kwenye jukwaa tu, hasa huko wanakoenda kwenye kazi zao. Pia wazingatie kuwakarimu wateja, maana unajua tena sometimes mteja anakuja na mood tofauti nini hivyo. Kwa hiyo nawashauri waweze kukuza biashara zao, kuangalia mbinu mbalimbali kupromote kwenye mitandao ili kuweza kuwafanya biashara zao ziweze kukua zaidi.
Thank you so much, nikushukuru Yena.
Asante.
Okay, jamani, nilikwambia meza yetu ya majaji leo ina majaji wa kutosha ambao watahakikisha kwamba anapatikana yule mwanafunzi ambaye ni bora, na hawa majaji wamezingatiwa katika sekta mbalimbali, lakini huyu ni Ness Fashion, yeye anadili pia na bridal outfits. Mambo msafi, biashara anasemaje?
Safi, inakuwaje? Ah, tunapambana.
Hivi kwa nini sasa hivi kila designer anayekuja anataka kushonea mabibi harusi?
Ah, ile ni kazi na inalipa. Ukifanya kwa makini, ukizingatia, inakulipa. Yes.
Okay, umekuja kama judge leo, unasimama pale, kuna wanafunzi 80 ambao wamegraduate kwenye hichi chuo cha AFA, na hawa wanafunzi wataonyesha mavazi katika category tatu ya ubunifu, casual pamoja na bridal. Jicho lako kwenye bridal litaangalia nini hasa?
Nachoangalia sana mimi ni ubunifu, maana wanashona nguo za harusi ni wengi. Natafuta kitu tofauti ambacho sijakiona bado kwenye nguo nyingi za harusi. Naamini wanafunzi wameiva, ni wabunifu wazuri. So mimi jicho langu toka kwenye ubunifu, nani amefanya kitu ambacho sijakiona bado, huyo anachukua maksi zangu zote
Pale Ness Collection kuna nafasi yote ya kazi, labda kuna mwanafunzi unaweza ukavutiwa naye ukambeba hapa.
kabisa. Atakayenivutia naondoka naye kabisa.
Kwa hiyo nikawanongoneze kule backstage.
Yaani waambie tunategemea vitu vizuri, na yeyote ambaye anajua amefanya kazi nzuri anatoka hapa na ajira.
Okay, wewe ni judge, sikuchoshe. Shukran sana, karibu ndani.
Anashukuru sana.
Okay, jamani, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii red carpet tunazungumza na watu wote muhimu ambao wanapaswa kuwepo hapa, lakini Anna Collection inasimamiwa na mwanamke wa shoka, mwanamke mpambanaji ambaye pia tulimpa tuzo kama mwanamke mfanyabiashara bora kwa mwaka 2022 2023. Anna, mambo?
Poa.
Geuka hivi maana nguo yako bwana, hizi details tukikuficha hutaonekana. Hongera na umependeza sana.
Asante sana.
Kwa mara nyingine tena hongera kwa Anna Collection pamoja na AFA College.
Asante sana.
Natamani kujua ndoto yako mpaka ukaja na hili swala la kwamba wanafunzi wangu wasigraduate wakaondoka tu, niwafanyie na fashion show waonyeshe ujuzi wao, ilikuwa ni nini?
Okay, lengo ni kuwa brandi. Tayari tumeshawatengeneza, wameshakuwa vizuri upande wa production. Wanahitaji kujiuza. Pengine leo hii wengine wanaweza kupata kazi au wanaweza kupata contract za kuweza kufanya kazi. So wako sokoni.
Umetuletea majaji ambao ni wakubwa katika industry ya Tanzania. Kuna mtu kutoka Kenya, tuna mtu pia kutoka Nigeria. Hii inamaanisha kwamba kuna mwanafunzi yoyote anaweza akachukuliwa hapa akapata fursa kwenda kufanya kwenye brand kubwa.
Yeah, anaweza kwa sababu Lina by Lina kutoka Nairobi ni mtu ambaye anatafuta mafundi na ni mtu ambaye analipa kwa mwezi. Kwa hiyo akimpa contract mtu ambaye atafanya vizuri akaenda Nairobi, atakuwa ameula. Yeah.
Kuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha fashion. Kuna watu wanafundisha. Kwa mwanafunzi ambaye sasa hivi anatutizama sasa, kwa nini aje Anna Collection?
Quality. Mission yetu ni kudiscover the new you. Tunataka kuvumbua ubunifu ulioko miongoni mwa vijana, na leo usiku mtaenda kushuhudia, utajionea mwenyewe yani.
Madam, nikushukuru sana, umependeza sana, nikuruhusu uingie ndani.
Asante sana.
Thank you. Huyo ni Madam Anna ambaye yeye ndo CEO na director wa chuo hichi cha AFA ambacho ni Anna Collection Fashion Academy. Leo kuna usiku ambao unafanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha mavazi ya wale wanafunzi ambao wamegraduate na tumeamua kuita AFA Fashion Night. So stick around kwa sababu Fashion Club tutahakikisha tunakupa update ya vitu vyote vinavyoendelea hapa. Mimi binafsi nimevaa, nimependeza, lakini kupendeza kwangu kumesababishwa na Anna Collection ambao ndo wametengeneza hili vazi langu, na muonekano wowote ambao utaniona nimevaa usiku wa leo basi umesimamiwa na kuzingatiwa na Anna Collection.
Fashion Clock.
Well, that's it kwa Fashion Clock ya leo, lakini naomba niendelee kukukumbusha kwamba wewe unahitaji sana nyumba yako iendelee kuwa na muonekano classic, iendelee kuonekana smart, na na imani kuna watu ambao wanapenda jiko lao liwe na muonekano mzuri sana. Sasa ukihitaji kitchen cabinet ambazo ziko very smart, zimetumia mbao ambazo ni ngumu, lakini pia zimetengenezwa katika muonekano wa kisasa, wasiliana na Flow Designs, ambapo ukienda Instagram utaandika flow_designs tz, lakini kwenye screen yako kuna namba ya simu inapita hapo, ukiwasiliana naye yeye atahakikisha kwamba jiko lako linakuwa na muonekano internationally. Mavazi yangu ya leo kwenye Fashion Night ya AFA nimevalishwa na Anna Collection, ndio ambao wamehakikisha mimi nimependeza. Lakini sasa siku ya tarehe 28, wale wapenda fashion wote wanaopenda miili yao, wanaopenda kuhakikisha afya zao zinakaa vizuri, tunakutana kwa ajili ya jogging and tunakutana uwanja wa Dry Morocco pale karibu na ubalozi wa Marekani kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Mazoezi ni afya jamani. Tukutane, tutengeneze afya zetu, tuendelee kuwa fashionable na miili yetu iendelee kudunda vizuri. Ciao for now.